Habari jamani, I hope utakuwa mmeamka salama na mko poa kabisa. Kwetu huko ndo kwanza bado mapema, niko maeneo ya Times Square. Hili eneo linaitwa Times Square kama unavyoona, Times Square, New York. Bwana, karibuni sana Marekani, njoni niwatengenezee visa uje upige picha Times Square kama hapa, uje kuraraha bwana. Una raha baraya. Karibu sana tukutengenezee visa. Alafu kuna program moja nataka niianzishe kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiojiweza kabisa. Namaanisha yule mtu ambaye hawezi kulipia gharama milioni 9 ya visa. Ninachotaka kukifanya ni hivi. Aha, nisikilize vizuri kwa umakini ninachotaka kukifanya. Nisikilize vizuri sana. Nataka kila siku mtu kama ukiweza, nitatoa namba. Utatuma shilingi 10,000 kila siku, au kama siku moja ukituma is up to you. Afu badala ya wiki moja naangalia nani ametuma pesa zaidi badala ya wiki. Nikimpata mtu ambaye ametuma pesa zaidi badala ya wiki, kila wiki nitakuwa na save jina lake, naweka jina lake pembeni, tunaenda wiki nyingine. Wiki nyingine tena hivyo hivyo, naangalia nani amelipa zaidi. Katika hiyo namba yangu nitatoa namba ya simu, utatuma kwenye Tigo au M-Pesa. Nitaangalia nani amelipa zaidi, jina lake nitalisave pembeni. Tutaenda wiki nyingine, nitaangalia tena nani amelipa zaidi, jina lake tunalisave pembeni. Kwa hiyo badala ya mwezi nitaangalia kiasi gani zimefika. Ushaona? Nikishajua kiasi gani zimefika ndo nitajua sasa nani wa kumpa ushindi kumsaidia kupata visa. Lakini pia hizo gharama nitaziangalia, je, zimefika dola 2,000 at least au 2,500? Zikiwa zimefika itakuwa ni vizuri, namsaidia mtu kupata visa. Unaona? Unapata visa kiulaini kabisa kwa gharama tu hiyo ndogo, kwa watu wale wasiokuwa na uwezo. Hata kama mtu mwenye uwezo still bado unaweza kufanya pia. Sawa? Bado unaweza kufanya. Kwa hiyo sasa hivi hii video nitaiposti pamoja na namba ya simu ya Tigo au M-Pesa. Utakuwa unatuma 10,000. Namba yako na save, majina yako na ya save. Badala ya wiki moja naangalia jina gani ambalo limetuma namba zaidi, limetuma pesa zaidi. Ukiliona hilo jina, hata kama 1,000 ukituma sawa, lakini nitaangalia nani ametuma zaidi, nitalisave pembeni, nitaenda live, nitalitaja, nitaliandika pembeni. Alafu nitakuja tena wiki 4. Nitapata majina manne kila wiki, kila wiki jina moja, nitapata majina manne. Alafu nitaiangalia ile pesa imefika kiasi gani. Kama imefika dola 2,000 walototoa watu, tutachezesha draw ya watu wanne, tutampata mtu huyu mmoja ambaye ndo tutampa msaada wa kumtengenezea visa. Ushanipata? Huyo mtu mmoja ndo atapata msaada wa kutengenezewa visa na mimi bure bure, kwa gharama ile ndogo tu ambayo aloitoa ndo tutakayomtengenezea visa. Ushaona? Na mambo yataenda vizuri kabisa. Kwa hiyo ndo hivyo, hiyo program itakuwa ni nzuri sana kwa wale watu wasiojiweza, hata nyinyi ambao mnaojiweza itasaidia kwa watu wote, yani kwa watu wote in general itatusaidia ili wote muweze kufika Marekani, wote muweze kufika nchi za nje. Bwana. Kwa hiyo nikiposti hii video nitaposti na hiyo namba ambayo itakuwa ni 0710655529. Jina litatoka Abdalla Omari. Na pia nitasave kwenye nanio, kwenye description hapo nitaandika pia hiyo namba. Kwa hiyo yoyote atakayejaliwa kutuma pesa zaidi, nitaangalia na anatuma zaidi, ndio jina lake tutalisave kama nilivyoelezea. Nimeamua kufanya hivyo kutokana na watu wengi mnatamani kufika nje, lakini pesa bado hamuna, milioni 9 hamuna. Kwa hiyo kama utajitahidi at least kutuma hata 10,000 10,000, 5,000 kila siku, labda bahati yako ikawa ni wewe, you never know, ukachukua dodo mzee na ukasafiri kiulaini, who knows, ukasafiri kiulaini kabisa. Naona hali ya hewa ya baridi sana, lakini ndio hivyo. Basi poa, I hope tutakuwa tumeelewana vizuri. Basi ndio hivyo, tukutane kwenye next videos.
Nitaelezea zaidi. Hili eneo linaitwa Times Square, lipo New York City, katikati ya mji hapa, ambao ni city center, ndo hapa inaitwa Times Square. Nafikiri ni eneo fulani maarufu sana. Hata ukienda kwenye Instagram ukiweka hashtag afu ukiandika Times Square utaona matukio yote, utaona watu wanapiga mapicha hapa wanavyoenjoy na vitu kama hivyo. Bwana. Kwa sasa muda wangu nipige picha hata mbili tatu na mimi hapa nipate picha ya kupost hata kwenye Instagram. IG yangu unaweza kunicheki kama official Dula Star. IG yangu ya biashara inaitwa Dnyota Store. Nichekini huko pia jamani, sio mbaya tukijuana hata na huko.